Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media katika tafakari ya Injili leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa katika juma la 14 la mwaka C wa Kanisa, na masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 14 mstari wa 2 hadi wa 9, na injili yetu ni kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 16 hadi ya 23. Na sasa tusikilize Injili. Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nani mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Neno hili, ndugu zangu, ni neno linalotuita katika uongofu. Somo la kwanza la leo pia laongea kuhusu tafakari ya wana wa Israeli waliomwasi Mungu, waliomwacha Mungu, wakaanza kuabudu miungu ambayo wao wenyewe walitengeneza, miungu ambayo wametengeneza na mikono yao. Lakini Yesu Kristo katika somo la Injili anatualika kuondoa chuki. Kwanza anatutuma kutangaza Injili. Sisi wakati huu kanisa limepitia pia mambo yale yale ambayo Yesu Kristo mwenyewe alisema, kanisa liwezi kuwepo bila dhuluma. Kanisa limestahimili kwa sababu ya kumwagwa damu kwa wafia dini, kwa watu ambao wamekufa. Na Tertuliani, mmoja ya mababa, alisema kitu kwamba damu ya wafia dini ni mbegu ya neno la Mungu. Tunaishi katika jamii ambayo sasa hivi kweli imekuwa hata bila hofu ya Mungu. Tunasikia huyu kamuua mke wake, mwingine kamchinja mume wake, mwingine kawaua watoto wake, na zaidi mtu anapata ujasiri hata wa kumuua padre, wa kuua wafanyakazi wa kanisa. Mungu atusaidie kuondoa zile chuki ambazo zipo katika familia zetu, mafarakano mbalimbali ambayo yanaleta vifo, hata kuuana ndani ya familia, kuuana ndani ya kanisa, kuuana katika jamii. Yesu Kristo pia atupe ujasiri wa kulinda na kutetea imani, kutetea neno la Mungu.
Kwa sababu anatuambia kwamba atakayestahimili hadi mwisho huyu atakuwa ni shahidi. Basi Mungu atusaidie pale ambapo hata ikiwezekana hata kumwaga damu kwa ajili ya Yesu Kristo, Mungu atupe ile neema ya kumwaga na kupanda mbegu ya neno lake kwa wokovu wa ulimwengu. Niliyowaletea tafakari hii mimi ni Padre Oscar Chinoya wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.